Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu. Zuchu siku ya jana aliweza kuposti hii video kwenye akaunti yake ya Instagram, unaona kwenye akaunti yake ya Snapchat alipokuwa studio, na akadai kwamba mara nyingi waga anaumiza sana kichwa kwa sababu kazi zote au kazi yake ya muziki inamwangalia yeye kwenye kila kitu, yani hanaga msaada, na inapotokea msaada ni kidogo tu, lakini asilimia 90 ya kila kitu ambacho mnakiona kwenye muziki wa Zuchu anakuwa amekifanya yeye peke yake na akili yake. Unaona bwana, hata kama ana wasaidizi wake, basi wale wasaidizi wake wanapata maelezo kutoka au maelekezo kutoka kwake mwenyewe Zuchu. So anasema ni kitu ambacho kinaumiza na nini lakini hakuna namna, inabidi afanye kwa sababu ndo maisha na ndo kazi yake. Ameposti hii video na kuandika kwamba writing my own music, kwamba kuandika muziki wangu mwenyewe ni kitu ambacho kinanipa ni kama kinamliwaza au kinamfariji au ni kama kinamtibu, ni tiba kwake. Kwamba kuandika muziki wake mwenyewe ni tiba kwake. Lakini anasema vile vile ni kazi ngumu sana kwa sababu sina usaidizi wowote. Muda mwingi na kuaga ni mimi pekee na producer. So you can imagine, anasema unaweza uka imagine kwamba kufanya hivyo vitu vyote peke yako inaumiza kiasi gani. So huyo ni mwanadada Zuchu aliweza kuandika hayo jana kupitia akaunti yake ya Snapchat. Anasema kwamba mziki wake ni tiba kwake, lakini inakuwaga ni ngumu sana kwa sababu inakuwaga ni kazi ngumu sana kwake kwa sababu vitu vyote anavifanya peke yake. Anapokuwa studio anafanya peke yake na producer tu. So anasema can you imagine, unaweza ukaimagine kwamba ni kazi kiasi gani.